Mungu hazai, hajazaliwa. Yesu ni mwokozi wa dunia, aliyekufa kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu, sio Mungu. Ndio maana akiemewa anasema Mungu Baba, pokea roho yangu. Akiemewa anasema siyajui, anayajua Baba peke yake, mimi sijui. Haujasoma.
Hapa anasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Lakini mzee wa upako amesema Yesu sio Mungu, Yesu ni kiumbe cha Mungu muhimu. Mzee wa upako, maneno hayo ya kwamba Yesu kiumbe cha Mungu unayatoa Biblia gani? Au kwa sababu umesema Wakristo wa kwako hawasomi Biblia? Hapana, mimi nakataa.
Wakristo ni 0 bini 0 bini a bini 0.
Yeye ndio amekuja kabisa akasema Wakristo wanaoamini katika utatu, amesema ni 0 bini 0 bini 0. Kauli hii kwa kweli inachekesha sana. Au kwa sababu umesema Wakristo wa kwako hawasomi Biblia? Hapana, mimi nakataa. Ndugu yangu mpendwa, ninakukaribisha sana siku nyingine hii ya leo katika mfululizo wa vipindi vyetu. Nikukaribisha kwenye channel hii. Kama wewe ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare, na ili uweze kupata notification na kupata ujumbe wa kila masomo tunayoweka hapa, basi usisahau ukisubscribe, usisahau kubonyeza hiyo kengele iliyoko hapo kwenye neno subscribe. Utapata taarifa ya kila somo tutakaloweka hapa. Mimi ni Mwalimu Daniel nikiwa Dar es Salaam, Tanzania. Leo ninakuletea tafakari moja ambayo imejitokeza hivi karibuni, kwamba katika mitandao ya kijamii kuna jambo ambalo limekuwa likitembea hasa linalohusu ulimwengu wa Kikristo, na jambo hilo ni kuhusiana na fundisho la Utatu Mtakatifu. Kuna baadhi ya watu wanasema jambo hilo halimo ndani ya Biblia, na kwa sababu halimo ndani ya Biblia, Wakristo hawapaswi kuendelea kulifundisha au hawapaswi kuendelea kulitukuza kwa namna moja au nyingine. Lakini mjadala umekuwa mkali zaidi pale ambapo mzee wa upako huyu Anthony Lusekelo wa kanisa la GRC kule Ubungo Riverside, Dar es Salaam, yeye ndio amekuja kabisa akasema Wakristo wanaoamini katika utatu, amesema ni 0 bini 0 bini 0. Kauli hii kwa kweli inachekesha sana, inachekesha sana. Lakini mimi binafsi ninapenda sana mijadala ya namna hii. Ninaipenda mijadala ambayo inajadili juu ya imani tulionayo katika Yesu Kristo. Ninajua kabisa kwamba mwisho wa mijadala hii lazima jibu lipatikane. Hapawezekani pakawa na mjadala kama huo alafu pakabaki kimya tu, mjadala, yani mjadala usipate majibu. Huo haui mjadala. Ingawa sasa pengine changamoto inayokuja ni kwamba wale wanaoleta hoja hizi, aidha unaweza kukuta wakati mwingine wanasoma maandiko ndani ya Biblia lakini wakiwa wameyageuza au kwa kuyapotosha au kwa kuyapunguza maana yake. Na wakati mwingine unaweza kukuta wanadai hayo bila kuweka hata andiko lolote. Pengine alisikia kwa watu wengine wakisema hayo, kwa hiyo naye akayachukua akayaweka kwa namna hiyo. Kwa hiyo jambo hili limenifurahisha sana, na mimi napenda mijadala ya namna hii kwa sababu inatupa kujua usahihi wa imani yetu. Lakini mzee wa upako Anthony Lusekelo yeye kaenda mbali zaidi, akasema Wakristo tuache unafiki. Wakristo wengi hawaijui Biblia, ingawa hakueleza sababu kwa nini hawaijui Biblia. Je, hawafundishwi au hizo Biblia hazipo? Lakini akasema wale Wakristo ambao hawajui Biblia wanasema mbinguni kuna Mungu Baba, Mungu Mwana. Yeye anasema hapana, mbinguni kuna Mungu mmoja tu, hakuna miungu watatu. Na hapa wale waliofuatilia hizo klipu, wafuasi wake wakapiga na makofi.
Wakristo ambao Biblia hawajui wanasema mbinguni kuna Mungu Baba, Mungu Mwana. Mbinguni Mungu yuko mmoja tu, hakuna Mungu watatu. Kwa taarifa yako. Hata mimi naombaga kwa Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa nini naomba? Sauti ufanyaji, mimi sio mwanaharakati. Watanipiga moyo bure. Kwa naimba wimbo wao kwa usalama wangu. Lakini mbinguni hakuna cha Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mungu muyu moja.
Sasa swali ambalo linakuja ni hivi, hivi kuna mhubiri yeyote wa Kikristo anayehubiri habari za fundisho la utatu, kwa maana Trinity au Triune, amewahi kusema miungu ni watatu? Au ni dhana inayotengenezwa kutoka kwenye fahamu za watu, kama alivyosema hapa Anthony Lusekelo. Mimi nimejaribu kufuatilia sana kila anayepinga anapoongea habari za kwamba miungu watatu, kila nikitaka kujua wapi palipoandikwa miungu watatu, utakuta ni dhana anayoitengeneza yeye kutoka kichwani mwake, lakini Biblia haifundishi hivyo, wala Biblia haisemi hivyo. Sasa mzee wa upako Anthony Lusekelo akawa anasema hata mimi, yani yeye Anthony Lusekelo anasema naombaga kwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa nini ninaomba? Anasema mimi sio mwanaharakati, watanipiga mawe, kwa hiyo ninaimba wimbo wao kwa usalama wangu.
Hata mimi naombaga kwa Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa nini naomba? Sauti ufanyaji, mimi sio mwanaharakati, watanipiga mawe bure. Kwa naimba wimbo wao kwa usalama wangu.
Hiki ndio kimenifanya nitafakari mara mbili. Kumbe yeye anajua hakuna fundisho la utatu, lakini anasema wakati wa kuomba naye anaomba kwa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Anasema anafanya hayo kwa sababu tu ya kuogopa watu wengine wasije wakampiga mawe. Sasa kama unachofanya unajua ni uhakika wa neno la Mungu, unamwogopa nani wa kukupiga mawe? Mbona Stefano alipigwa mawe, lakini ile kweli alisimama nayo? Na hapa unanifanya nifikiri kitu kimoja, kwamba je, wewe unafanya huduma yako kwa kuogopa watu wala sio kwa kusimamia neno la Mungu? Kuna siku pia najaribu kukumbuka, aliwahi kusema haya makanisa hii mainstream churches, kwa maana ya Roman Catholic, Lutheran, Anglican, Moravian na makanisa kama hayo. Akasema hawa watu huwa hawakurupuki, wanasoma, wanaelewa. Alafu baadaye akawaponda makanisa ya Kipentekosti. Sasa leo tena sijaelewa swala lile limeishia wapi. Leo tena sasa ameibuka anasema yeye anaogopa watu wasije wakampiga mawe. Kwa hiyo ndio maana naye anaenda tu kimkumbo kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ni kweli ndugu yangu mzee wa upako, ndicho unachotaka na mimi niweze kukielewa kuhusiana na hoja yako ya kupinga Utatu Mtakatifu. Sasa mimi ningefikiri ungeleta tu kwamba jamani, Wakristo wala ambao wana fundisho hilo la Utatu Mtakatifu, hivi misingi yenu ni ipi? Huenda watu wangejitokeza. Mimi najua kuna walimu wengi tu wa neno la Mungu walioiva kweli kweli, wanaweza kukufundisha jambo hili. Lakini mzee wa upako akaongeza tena akasema, mbinguni hakuna viti vya enzi vitatu. Hakuna viti vya enzi vitatu, akikusudia kwamba kuna kiti cha enzi kimoja. Hata mimi namkubalia na nitafafanua huko baadaye
Hakuna vitu vya enzi vitatu mbinguni. Hakuna.
kwamba lakini hicho kiti kimoja utaratibu wake ukoje? Je, ni kama akili za duniani hapa kwamba kiti cha nyumbani kwa mtu anachokalia baba mwingine asikae, au kiti cha kiongozi kama rais wa nchi kwamba mwingine haruhusiwi kukaa? Je, ndivyo ilivyo na kiti cha enzi mbinguni? Tutalijadili hilo pia. Lakini akaenda mbali zaidi akasema Yesu sio Mungu, ila Yesu ni kiumbe cha Mungu cha muhimu.
Kuna Mungu mmoja tu wa Ibrahim, Isaac na Yakobo. Hana ushirika na Mungu mwingine yoyote na anajitegemea. Yesu ni sehemu ya viumbe vyake vya muhimu. Yesu ni sehemu ya viumbe vyake vya muhimu.
Yaani kwa mara ya kwanza ninamsikia mhubiri wa Kikristo hapa akisema eti Yesu ni kiumbe. Unaposema kiumbe unamaanisha ni mtu aliyeumbwa. Sasa hivi ni kweli mzee wa upako, ni kweli Yesu ameumbwa? Tuna mistari ndani ya Biblia kwamba Yesu ameumbwa. Ni kweli? Haya ndio yanayotufanya wapendwa tuangalie huu mjadala katika lugha na katika muktadha huu. Nimesema ninafurahia mijadala kama hii kwa sababu inatupa nafasi ya kutafakari habari za imani yetu. Sasa hapa kuna shule mbili za mawazo, two schools of thought. Shule ya kwanza ya mawazo inasema huyu Mungu wa utatu ni Mungu mmoja, ila yeye mwenyewe huwa anakuwa Baba, yeye mwenyewe anakuwa Mwana, yeye mwenyewe anakuwa Roho Mtakatifu. Hiyo inaitwa Trinity. Hiyo ni shule ya kwanza. Lakini shule ya pili ya mawazo inasema Mungu ni mmoja, lakini huyo Mungu mmoja ana nafsi zake tatu.
Na zile nafsi zake tatu kila moja ni Mungu yenye uungu sawa na ni ya milele. Hao wanaitwa Triune. Kwa hiyo wakati mwingine ukisoma hili fundisho la utatu utakutana na neno Trinity na utakutana na neno Triune. Usahihi wa maandiko uko vipi? Usahihi wa maandiko uko hivi, wote wako sahihi. Kuna eneo moja utakuta huyu anachukua kwenye mtazamo wa huyu na huyu anachukua kwenye mtazamo wa huyu, wanaweza kaachana vitu vichache tu. Kwa mfano, wote wanakiri kwamba Mungu ni mmoja. Sasa kama unakiri Mungu ni mmoja, hayo maachano ndio yale niliyosema yanaweza akaja kwa namna tofauti tu kutokana na aina ya uumbaji na utendaji kazi wa Mungu. Wote wanapokiri kwamba Mungu ni mmoja, wanakaa katika maandiko yaliyoko ndani ya Biblia kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati. Huu ni mstari maarufu sana kwa yeyote, tena huu hata Waislamu wanaunukuu hata usiku wa manane. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 anaposema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Aya ya 5, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Kwa hiyo hapa tayari kuna tangazo la mpende Bwana Mungu wako. Mungu ni mmoja. Shema o Israeli, Yahweh Elohim, Yahweh Echad. Hii ndio ambayo inasema hivyo, na imejirudia hiyo katika Marko sura ya 12, tutasoma ule mstari wa 29 na wa 30. Inasema hivi, Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Hapa Yesu alikuwa ananukuu ile kutoka kwenye Kumbukumbu 6:4 baada ya mtu kumuuliza amri gani iliyo kubwa. Lakini katika kuyafanya yote hayo, huyu Mungu mmoja ambaye wale wa Trinity wanamwamini na hawa wa Triune wanamwamini, wote wanakiri kwamba ndani yake au kwa namna moja au nyingine anajidhihirisha kama Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa mfano, katika Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Mathayo ile sura ya 6 na ule mstari wa 9 inasema hivi, huyu ni Yesu akiwa duniani anasema, basi ninyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Kwa mpaka hapa Mungu ni Baba, Mungu ni Baba, au Baba ni Mungu, Mungu ni Baba. Lakini pia ndani ya maandiko matakatifu kitabu cha Wakolosai ile sura ya 2, tuanze mstari wa 8. Inasema hivi, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Kumbe hapa anapotajiwa Yesu Kristo, naye anatajiwa kwamba ni Mungu katika mwili. Ya kwanza, Baba ni Mungu. Ya pili, Mwana ambaye ni Kristo ni Mungu, Kolosai 2:9. Na ya tatu, Roho Mtakatifu naye anathibitishwa kwamba ni Mungu. Matendo ya Mitume sura ile ya 5, tutasoma ule mstari wa 3 mpaka wa 5. Lakini kwa urefu zaidi, hebu tuanze mstari wa kwanza. Habari hii inamhusu Anania na Safira. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje yote ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Petro ameanza kumsema Roho Mtakatifu kwamba Anania alimwambia uongo Roho Mtakatifu. Kumbe unapomwambia uongo Roho Mtakatifu unamwambia Mungu. Maandiko haya yamethibitisha hapa. Kwa hiyo unaona nafsi zote tatu za Mungu zimetajwa kuwa ndiye Mungu mmoja. Kwa hiyo Roho Mtakatifu katajwa Mungu, Mwana katajwa Mungu na Baba katajwa Mungu. Sasa ili neno Mungu katika Biblia limeanza kufafanuliwa tangu zamani sana katika kitabu cha vitabu vile vya Agano la Kale, na wale watu wa Agano la Kale walikuwa wanaelewa wanaongea nini, kama tunavyojua kwamba Biblia hii tulionayo leo, Agano la Kale limeandikwa katika lugha ya Kiebrania. Sasa ukisoma kitabu cha Mwanzo na eneo hili simsikii hata mmoja katika wale ambao huwa wanapinga habari ya utatu akilieleza, huwa sielewi kwa nini. Mimi nalirudia tena na niandikia hapo kwenye comment section kama andiko hili na wewe unalielewa kama ninavyolielewa, na kama unaelewa tofauti, hebu niandikie hapo wewe unalielewaje. Katika Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sasa sisi hapa tunasoma kwa tafsiri au tarjama ya Kiswahili. Lakini katika Kiebrania hapa ili neno Mungu wao wanasema Elohim, alafu aliumba bara. Kwa hiyo Elohim bara. Sasa fafanuzi yake iko vipi? Katika Kiebrania ukishasema Elohim, yani ikiongezeka hizi herufi mbili IM mwisho hilo neno Elo, hapo panaonyesha wingi, plural. Lakini neno bara lililofuata liko katika singular, yani umoja. Kwa hiyo panaonyesha some sort of plurality, kunaonyesha wingi fulani ambao wingi huo ni umoja. Ndio maana wafafanuzi na walimu wetu wazuri wa Biblia wakatufundisha kwamba neno hili ni plural in form but singular in meaning, kwamba muundo wake linaonekana ni la wingi lakini maana yake ni umoja. Na neno hili limejirudia kwa sababu lingekuwa la wingi kote, basi wangesema hivi Elohim Barahim, hapo pangekuwa miungu waliumba, kitu ambacho kwa kweli hata mimi ningekataa kabisa. Kwa hiyo hii ninayoifafanua hapa, sijasikia kwa wale wanaopinga utatu, sijasikia wakilipitia andiko hili na kulifundisha vinginevyo tofauti ninavyofundisha mimi hapa. Nitatamani kusikia uniandikie kwenye comment section hapo chini. Neno hilo pia limejirudia la Elohim limejirudia wakati Mungu anataka kuumba mtu. Mwanzo 1:26. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Na tumfanye mtu, sio na nimfanye mtu, na tumfanye mtu. Alafu kwa mfano, sio mfano wangu, kwa mfano wetu. That is some sort of plurality. Hapo kunaonyesha hali fulani ya wingi ambao watu wengine hawataki kufuatilia maana yake nini. Alafu mstari wa 27 anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Umeona? Kwa hiyo kwa mfano wake akawaumba mwanaume na mwanamke. Lakini hapa ameanza, amesema na tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Alafu mstari wa 27 Mungu akaumba. Yaani pameanza kwenye wingi, pamerudi kwenye umoja. Hii ni sura ya kwanza ya kitabu chako cha Biblia. Sasa mzee wa upako amesema Wakristo hawajui Biblia. Mzee wa upako, naomba unifundishe mimi hii mistari niliyoisoma, wewe unaielewaje tofauti na nilivyoielezea hapa? Kwa hiyo baada ya ufafanuzi huo ndio utakuta wale wote wanaoweza kusoma lugha ya Kiebrania wanaeleza vizuri. Kwa mfano tuna neno kerubi. Kerubi. Ukisema kerubi unamaanisha kerubi mmoja, lakini ukisema kerubim katika lugha ya Kiebrania umesema makerubi. Tuna neno jingine serafi. Ukisema tu serafi umemsema mmoja, lakini ukisema serafim umesema maserafi. Kwa hiyo kwenye lugha ya Kiebrania unaona inaongezeka hiyo im im kuonesha wingi. Kwa hiyo hata kwenye Elohim ndivyo ilivyo. Sasa ukisema tu kwamba Mungu ni mmoja, sawa, lakini ni mmoja katika wingi wake. Ili neno wingi ndio mnayolikwepa wale wote mnaokataa habari za kwamba hakuna kabisa fundisho la Utatu Mtakatifu, kama alivyokuwa anasema mzee wa upako Anthony Lusekelo. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba huyo Mungu aliyejifunua, yeye anajifunua ni Mungu, lakini anayejieleza katika wingi.
Je, pengine ni kwa sababu hatujawa wazuri sana kwenye lugha ya Kiebrania? Kwa nini tusiende kuwauliza walimu wetu wanaweza kujua lugha ya Kiebrania kwamba hiyo inamaanisha nini? Hakuna yeyote walimu waliotufundisha wanaojua lugha ya Kiebrania akakwambia Elohim ni singular, hayupo. Atakwambia Elohim ni plural. Sasa watu wa Agano la Kale kabla ya kuingia kwenye Agano Jipya walikuwa wanajua kwamba hiyo Elohim ambayo inaonekana ndani yake kuna wingi, hicho kilichoko ndani yake chenye wingi ni nini? Isaya alijaribu kukidokeza hicho kabla ya Agano Jipya. Isaya alikidokeza. Je, kwa nini tusimuulize kwamba wewe Isaya ulielewaje? Kwenye Isaya ile sura ya 63 tutasoma mstari wa 7 mpaka wa 11. Nitautaja wema wa Bwana, sifa za Bwana kwa yote aliyotukirimia Bwana, na wingi wa wema wake kwa nyumba ya Israeli, aliyowakirimia kwa rehema zake na kwa wingi wa wema wake. Maana alisema, hakika ndio watu wangu hawa, wana wasio na hila, akawa mwokozi wao. Yaani akawa Yehoshua wao, akawa mwokozi wao. Aya 9. Katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa. Kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale. Aya ya 10. Lakini wakaasi, wakamhuzunisha roho yake mtakatifu. Kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao. Aya ya 11. Ndipo alipozikumbuka siku za kale za Musa na watu wake, akisema, yuko yeye aliyewapandisha toka baharini pamoja na wachungaji wa kundi lake? Yuko wapi yeye aliyetia kati yao roho yake mtakatifu? Haya anayasema Isaya. Katika hii mistari 7 mpaka 11 tayari unaona utatu mtakatifu umetajwa pale. Nini? Ukifafanua habari ya neno Elohim. Kwa mfano mstari wa 8 unasema akawa mwokozi wao. Leo baada ya Yesu kuja katika mwili, kama ile kitabu cha Wakolosai 2:9 kilivyosema kwamba maana utimilifu wa Mungu utimilika katika mwili katika Yesu Kristo, kwamba kumbe kabla hajaja katika mwili, katika roho yeye ndiye mwokozi. Anasema yeye alikuwa mwokozi wao, kwa maana Yehoshua wao. Yehoshua ni Kiebrania. Mstari wa 9 anasema aliteswa. Je, Mungu aliteswa? Yaani kwa maana Mungu Baba aliteswa? Jibu ni kwamba hapana. Kwa nini hapa Mungu Baba kwamba aliteswa? Kama kweli aliteswa, ilikuwaje? Aliteswa kivipi? Kwa sababu ninakutengenezea hapa ili uone kila ambacho maandiko yanasema toka kipindi cha Agano la Kale. Nitafafanua hivi karibuni. Kwa hapa mstari wa 9 anasema aliteswa. Mstari wa 10 anasema wakamhuzunisha roho yake mtakatifu. Leo sisi katika Agano Jipya tunaongea habari ya Roho Mtakatifu aliyekuja kwa sababu ya Yesu kuja. Hawa wanaongea habari ya kumbe Roho Mtakatifu tayari, na ule mstari wa 11 anasema roho yake mtakatifu wakamhuzunisha. Kumbe habari ya Roho Mtakatifu ilishakuwepo toka kipindi cha huko nyuma. Sasa hapa nimesema kwamba maandiko yanaongelea habari kwamba aliteswa. Je, habari za kuteswa zilipokuja katika kipindi cha Agano Jipya leo, ili tuweze kujua muunganiko wa umoja wa utatu, zinasema nini? Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 20, nitakwenda kusoma ule mstari mmoja wa 28. Maandiko yanasema hivi: jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kumbe Mungu ndio kanunua kanisa kwa damu yake. Sasa Mungu ni nani? Damu ya Mungu ipi iliyotoka ili kulinunua kanisa? Ukianza kutafakari juu ya hiki kilichotokea, kinakufundisha kwamba Mungu ni roho. Yohana 4:24, Mungu ni roho. Sasa kama Mungu ni roho, je, roho inaweza ikaonekana? Roho inaweza kuteswa? Hapana. Ndio kwenye Wakolosai 2:9 inasema maana katika yeye, yeye nani? Kristo. Maana katika yeye umetimia ukamilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili. Anaanza tayari roho, tunakuja sasa kwenye mwili. Kwa hiyo hapa kuna kitu ambacho kinakuonesha. Kitu hicho kinachokuonesha nini? Kwamba kumbe Biblia inafundisha kwamba kuna Mungu ambaye ni Baba, kuna Mwana ambaye ni Mungu, kuna Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu. Lakini wakati huo huo Biblia inakuambia kwamba Baba sio Mwana na Mwana sio Roho na Roho sio Baba. Labda nitoe ushahidi hapa. Baba sio Mwana kivipi? Hapa naenda kusoma Yohana ile sura ya 16 na ule mstari wa 28. Sikiliza hapa. Haya ni maneno ya Yesu baada ya kwamba amekuja duniani katika nafsi ya mwana, anajidhihirisha kama mwana. Anasema nalitoka kwa Baba, nami nimekuja hapa ulimwenguni, tena nauacha ulimwengu na nakwenda kwa Baba. Kwa hiyo kumbe hapa panaonyesha kwamba Baba sio mwana. Ingawa kule maandiko ya awali tuliyosoma kwamba mwana naye ni Mungu. Haya, hapa pia panasema mwana sio Roho. Tuangalie Yohana ile sura ya 14, Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 16 na wa 17. Inasema hivi: nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Hapa Yesu anasema nami nitamuomba Baba. Nimekuambia hapa mwana sio Roho, kwa sababu hapa Yesu anasema nami nitamuomba Baba naye atawapa, anasema nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli. Hapa anamkusudia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mwana sio Roho, lakini pia Roho Mtakatifu sio Baba. Yohana 15 na ule mstari wa 26. Yohana 15 na ule mstari wa 26. Yesu anasema lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Kwa hiyo maandiko ya kwanza yameonyesha kabisa kwamba Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu. Yanakuja maandiko ya pili yanasema hawa pamoja na kwamba ni Mungu, ndio ile mmoja, lakini wana utendaji kazi mbalimbali. Ndio maana maandiko haya yanakuonyesha kutokana na utendaji kazi wao kwamba Baba sio Mwana, Mwana sio Roho, na Roho Mtakatifu sio Baba. Sasa utajuaje? Utajuaje? Kwa sababu kama kule tuliposoma kitabu cha Isaya kinasema walimhuzunisha Roho wake, yeye aliteswa kwa ajili yao, tena akawa Yehoshua mkombozi wao. Sasa Mungu ni Roho, anadhihirikaje kwa namna hiyo katika utendaji wake? Ikumbuke Elohim. Elohim, wingi katika muundo, lakini umoja katika maana. Ili uweze kulielewa hili, hebu tuangalie siku Yesu anabatizwa. Kuna kitu hapa tunaweza kujifunza na kikaweza kumsaidia Anthony Lusekelo, mzee wa upako. Mzee wa upako, umesema Wakristo wasiosoma neno. Hapa tunajaribu kutafakari kwamba je, wale wanaosoma neno, ukweli huu wanaokutana nao na wewe unaufahamu? Tusome hapa Mathayo, Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Mathayo, ile sura ya 3. Tutasoma ule mstari wa 13, mstari wa 13 mpaka wa 17. Inasema hivi: wakati wa Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Mstari wa 17, na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Hapa panadhihirisha kwamba kila nafsi iko peke yake, lakini ziko kwenye umoja Elohim, na zilipokuwa zinaingia katika utendaji, unaona hapa zimejitokeza kwenye wakati wa ubatizo wa Yesu. Kwa maana hapa maana yake nini? Mungu Baba anaongea kwa sauti kubwa kutoka mbinguni, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Alafu wakati huo Mwana, Mungu Mwana amesimama, yuko duniani hapa, yuko kwenye mto Yordani pale. Alafu Mungu Roho anamteremkia Yesu Katika ile sura ya njiwa, unaona Baba anamuita Yesu mwanangu. Yesu mwana yupo anabatizwa, alafu Roho Mtakatifu yuko pembeni. Ndio maana nikakwambia Baba sio mwana, mwana sio Roho, na Roho sio Baba. Lakini pamoja na kwamba kila moja unaona utendaji wake unajitegemea, lakini zote ndio ukamilifu wake wa hiki kinachoitwa Mungu mmoja. Hapo ungeweza kujiuliza, mbona kila nafsi imekuja peke yake? Baba kasema peke yake, lakini anasema kumthibitisha mwana, alafu baadaye anakuja Roho Mtakatifu kuthibitisha kila ambacho Baba na mwana wamekifanya, kwamba na yeye yuko katikati hapo. Ndiyo maana ya maneno ya Yesu kwenye Yohana 10:30 aliposema mimi na Baba tu umoja. Hiyo ndiyo maana yake, na hii ndiyo ambayo imesukuma. Kuna baadhi ya watu wengine wamehoji sana katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 mstari wa 8 kwamba kuna wengine wanasema kuna maneno yameongezwa, baadhi ya Biblia zingine hazina hayo maneno. Hebu tuyasome kwamba je, kwa sababu hayo maneno yako kwenye mabano, ni nini kilichosababisha kwamba iweze kujulikana kwa namna hiyo au isomwe kwa namna hiyo? Ni nini? Hapa panasema hivi, kwa maana wako watatu washuhudiao, kwenye mabano sasa, mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kwa hiyo haya maneno tena yako kwenye mabano. Alafu mstari wa 9 anasema kisha wako watatu washuhudiao duniani. Mabano yameisha hapo. Maana yake tafsiri hii ukisoma kwenye Biblia zingine inasema tafsiri hii haimo kwenye Biblia zingine. Ni sawa hata kama haimo. Lakini je, huoni kabisa kwamba kwa tafsiri hii iliyowekwa inakufafanulia na kukukumbusha kwamba kile kilichotokea kwa Yesu alipokuwa anabatizwa, kitendo cha Baba kutoa sauti yake na kusema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, alafu kitendo cha Roho Mtakatifu kushuka, alafu wanashuka kwa Yesu ambaye yeye ni neno lililofanyika mwili. Ndio maana hapa pakasema wako watatu washuhudiao mbinguni, wako watatu washuhudiao mbinguni. Neno limetoka mbinguni kwa maana Yesu. Ile Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Na hapa panasema wanaoshuhudia mbinguni ni Baba na Neno na Roho Mtakatifu. Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Hivi vilitokea wapi? Hivi vilitokea siku Yesu anabatizwa. Baba akasema kuhusu neno ambalo wakati huo sasa linaitwa mwana akiwa duniani, alafu Roho Mtakatifu naye akaja kushuhudia. Sasa mzee wa upako, hivi maandiko yote haya ninayoyasoma, unaweza na wewe ukaja ukapata nafasi ukatufundisha ili ionekane pengine wanaoamini hivyo wamekosea. Unaweza ukatufundisha. Kwa hiyo ndio maana nikasema mijadala kama hii inakuwa mizuri, lakini tuongozwe na neno la Mungu, tusiongozwe na mihemko kwa sababu tu watu wanatupigia makofi. Watu wanatupigia makofi. Na mimi nilijiuliza sana wakati unasema kwamba Wakristo wengi hawajui Biblia. Hivi ulikuwa unawakusudia Wakristo gani? Ni hao wa kanisani kwako? Hapo hujanijibu kwa sababu nakukumbusha ulisema kama ni Wakristo wengine, kama ni wa Roman Catholic, wa Anglican, wa Lutheran na wengine, ulisema hao huwa wanajua neno. Ulitamka mwenyewe na klipu zipo, watu wakitaka watakukumbusha kukutupia hizo. Kwa hiyo mimi ninakukumbusha tu katika hiki ambacho ulikuwa umekisema kwa namna hiyo. Kwa hiyo maandiko yapo kabisa ndani ya Biblia. Sasa kwenye Wakolosai 2:9 asema, maana katika yeye Kristo unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili. Mimi ninachojua Mungu ndio anastahili kuabudiwa. Mungu ndio anastahili kusujudiwa. Wanadamu hao walipotakiwa kupewa sifa hiyo walikataa. Walikataa kabisa. Hebu tuangalie mfano mmoja, kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura 22 ule mstari wa 8 na wa 9. Inasema hivi: nami Yohana ndimi nimeyasikia na kuyaona mambo haya, na hapo nilipoyaona na kuyaona nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. Naye akaniambia, angalia usifanye hivi, Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale wayashikao maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu. Hapa malaika alikataa, aliyetoka kwa Mungu anasema msujudie Mungu, alikataa malaika, hastahili kusujudiwa. Pia kitabu cha Matendo ya Mitume kuna binadamu mwingine naye alikataa kusujudiwa. Matendo ya Mitume sura ya 10 ule mstari wa 25 na 26 inasema hivi: Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka amlaki, akamwangukia miguu, akamsujudia. Lakini Petro akamuinua akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu. Yaani ni kama Petro anakataa kwamba wewe Kornelio unachotaka kukifanya, kumbuka mimi na mimi ni mwanadamu, sistahili kusujudiwa wala kuabudiwa. Lakini hebu tuangalie baada ya Yesu katika ule umoja wao ambao unaitwa Elohim, alipokuwa hapa duniani, watu walipotaka kwenda kumwabudu au kumsujudu, alikataa. Alikataa. Kama hakukataa, manake ile Triune ya kwamba Mungu ni mmoja, lakini aliyejidhihirisha katika Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kwamba wote wana cheo sawa na wote ni wa milele, itakuwa imekaa sawa, itakuwa sahihi. Tuangalie kuhusu Yesu alifanya nini? Yohana, Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Yohana, ile sura ya 9, tutaanzia ule mstari wa 35 tutafika mpaka ule wa 39. Anasema hivi: Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye. Akasema, naamini Bwana, akamsujudia. Aya 39. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone na wao wanaoona wawe vipofu. Angalia alipogeuza, amemponya kipofu. Hapa anasema, yaani anamaanisha kwamba wewe kipofu ambaye mara kwanza ulikuwa uoni, sasa umeniona na umegundua kabisa kwamba utimilifu wa Mungu tayari upo duniani na unanisujudia. Na hakukataa kusujudiwa kama ilivyokuwa kwa malaika, kama ilivyokuwa kwa Petro. Hapa Yesu hakukataa kusujudiwa. Kwa nini? Anastahili kusujudiwa. Kwa nini? Utimilifu wote wa Mungu unakaa katika yeye kwa jinsi ya mwili. Lakini pia ukisoma Mathayo sura ya 2 mstari wa 11 unaona mamajusi walienda wakamsujudia Yesu. Walimsujudia Yesu. Mathayo sura ya 2 ule mstari wa 11. Biblia inasema hivi, wakaingia nyumbani, hawa ni mamajusi, wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Maria mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Dhahabu inatolewa kwa yule aliye mkuu. Dhahabu inatolewa kwa yule aliye mkuu. Lakini pia ukisoma Mathayo sura ya 14 mstari wa 33 pia wamemsujudia. Ukisoma Mathayo sura 28 ule mstari wa 9 na wa 17 wamemsujudia. Ukisoma Marko sura ya 5 na ule mstari wa 6, na siku zote usiku na mchana alikuwa makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali alipiga mbio akamsujudia. Huyu mtu aliyekuwa na majini na mapepo akapiga mbio kwenda kwa Yesu akamsujudia. Lakini hebu nisome aya ya mwisho hapa kwenye kuonesha kwamba Yesu anastahili kusujudiwa. Luka ile sura ya 24, nitaanza hapo mstari wa 50. Inasema hivi: akawaongoza mpaka Bethania, akainua mkono yake akawabariki. Ikawa katika kuwabariki akajitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni, wakamwabudu. Kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu, nao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu. Hakuna mahali popote Yesu aliposujudiwa alafu alikataa kwamba usinisujudie. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo ambavyo anastahili, kwamba kitendo cha zile nafsi tatu za uungu zilizokamilika katika mwili aliyokuja nao Yesu Kristo duniani ndicho kinachoitwa Mungu. Ndio maana katika kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 13 hapa anasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Lakini mzee wa upako amesema Yesu sio Mungu, Yesu ni kiumbe cha Mungu muhimu. Mzee wa upako, maneno hayo ya kwamba Yesu kiumbe cha Mungu unayatoa Biblia gani? Au kwa sababu umesema Wakristo wa kwako hawasomi Biblia? Hapana, mimi nakataa. Nakataa. Nakataa kabisa. Yesu sio kiumbe.
Yeye ndiyo muumbaji. Yohana 1:3. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Alafu tena yeye ndio awe ameumbwa. Huko ni kumkufuru Roho Mtakatifu, kitu ambacho kwa kweli mimi ningekusihi kwamba usifanye hivyo, na hata waumini wako, kama bahati mbaya hujapata walimu wa kuwafundisha, tafuta walimu watakuja kukusaidia. Sasa kuna hoja nyingine. Je, Yesu aliwahi kuwafundisha mitume wake, kwa maana wanafunzi wake, fundisho la UTATU Mtakatifu? Unawasikia watu wanasema hata Yesu hakuwahi kutoa hilo fundisho la UTATU Mtakatifu. Maneno hayo mnayatoa wapi? Mnasoma Biblia nyinyi? Au kwa sababu mzee wa upako amesema watu hawajui kusoma Biblia? Mimi nakuambia ndiyo, Yesu aliwafundisha katika Mathayo ile sura ya 28, ambayo kwa wote wanajua kwamba hili ni agizo kuu. Unaachaje maandiko kama haya? Mathayo sura ya 28 kuanzia mstari wa 18. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Huyu Yesu anasema mkawabatize watu kwa jina, alafu alipotaja kwa jina akasema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hivi msomaji wa Biblia na unayenisikiliza, unaona hizi nafsi za Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumezisoma kwenye kitabu cha Isaya 63. La hapa pia tena zinakuja zinajirudia kwenye agizo kuu la Yesu kwamba mkawabatiza watu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Unaona zinavyojirudia. Sasa kama Yesu ameagiza hivyo, je, wanafunzi wake na mitume wake walisema nini? Tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 baada ya Pentecost, tuanzie ule mstari wa 37 mpaka 41 na moja. Inasema hivi: waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Sasa hapa kuna hoja. Wale wanaopinga utatu wanasema, wapi Yesu aliwafundisha mitume wake fundisho la utatu? Yesu amewafundisha katika Mathayo sura 28 ule mstari wa 18 hasa ule wa 19, anaposema nendeni mkawafanye wanafunzi mkiwabatiza kwa jina. Yesu alitamka jina, jina, alafu baadaye akataja zile nafsi, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mitume wakaenda wakatambua kwamba kumbe ndani ya lile jina kuna nafsi zile za Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mitume walichofanya hawakuzitaja zile nafsi kwa sababu walijua zile nafsi ziko ndani ya hilo jina. Wao wakaenda moja kwa moja wakawabatiza watu kwa jina la Yesu. Swali, mitume walikosea? Jibu ni kwamba hawakukosea. Kwa nini? Kwa sababu ukisema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hapo umemtaja Mungu katika umoja wake. Na ukisema Mungu, ukitamka tu Mungu, umesema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu katika umoja wao. Kwa hata mitume walielewa. Kwa hiyo yule anayesema kwamba je, Yesu alifundisha mitume wake fundisho la UTATU Mtakatifu? Ndiyo, tumesoma hapo Mathayo 28 aya 19. Na mitume walitenda. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 mpaka 41. Tubuni mkabatizwe. Kumbuka sasa kwenye hili ubatizo huu ndio ambao hata Yesu anabatizwa, Baba akajidhihirisha yeye mwenyewe, Mwana yuko pale na Roho Mtakatifu yuko pale. Kwa nini? Kwa sababu wote ni umoja, na huo umoja ndio inaitwa Mungu mmoja, na ndio hii tunaona imedhihirika tena hapa. Sasa je, hujui kwamba mitume wa Yesu nao walifanya kama Yesu alivyoagiza? Tuje kwa Wakristo sasa. Mzee wa upako hapa amesema Wakristo ni 0 bini 0 bini 0. Hebu tuangalie hao Wakristo.
Wametii vipi? Je, Ukristo wao unaondoka kwa hiki ambacho kimefanyika hapa? Kitabu cha Wagalatia, Wagalatia ile sura ya 3, tutasoma ule mstari wa 26 mpaka wa 29. Yanasema hivi: kwa kuwa nyinyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke. Maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Kumbe wale wote waliobatizwa wamemvaa Kristo, tena wamebatizwa katika Kristo. Kwa nini wamebatizwa katika Kristo? Kwa sababu wamefuata lile fundisho la mitume la kwamba mkabatizwe, na wakabatizwa katika Kristo, ambapo mitume walipobatiza katika Kristo wanajua kabisa kwamba mitume walibatiza katika jina la Yesu, kwamba ndani ya jina la Yesu sawa sawa na Yesu alivyoagiza kwamba ndani yake kuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hawa mitume huku walichofanya ambacho Wakristo leo wanafanyiwa wanapobatizwa ni agizo la Utatu Mtakatifu kutoka kwa Yesu. Ndio maana hata Tertullian ile karne ya pili alikuwa anawaambia, jamani, hivi hamjaona kwamba maandiko yanavyoongea habari ya Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na vinatajwa hivi vitatu vitatu, kwa nini tu tusiseme kuna Utatu Mtakatifu, kwa maana Trinity au Triune? Ndio fundisho likaweka hapo. Na wale waliojaribu kumpinga walishindwa, kwa sababu alikuwa anajenga hoja za kimaandiko. Na hata leo utakuta wengi sana wanaopinga utatu wanakosa hoja za kimaandiko. Kwa hiyo hata mzee wa upako ulivyosema kwamba Wakristo ni 0 bin 0 bin 0, sijui labda wa kanisani kwako, lakini najua wale Wakristo wafuasi wa Yesu waliomsikiliza Yesu na kusema neno na kulichunguza kama Waberoya wanaelewa ni nini kilichoandikwa. Sasa hapa naomba niende kidogo baada ya kumaliza upande wa Biblia. Fundisho kama hili hili pia kuna baadhi ya Waislamu pia wamelishabikia. Mmoja wapo anaitwa Ramadhani Kuria Kaguo. Huyu ni rafiki yangu, yuko kule Nairobi. Kuna ile klipu ambayo inazunguka zunguka humo ambayo mzee wa upako anaongea, unaona tena kwenye TikTok huyo Ramadhani Kaguo alikuwaga Mkristo, huyo alisilimu. Huyo Ramadhani Kaguo kaiweka naye kwenye TikTok yake. Ni kama yani anamsapoti kwamba alichosema mzee wa upako ni sahihi. Lakini kwa mzee wa upako tayari tumethibitisha kwa mujibu wa Biblia. Nirudi kwako. Kwa mujibu wa Uislamu, Qur'ani inafundisha habari ya Utatu Mtakatifu. Qur'ani inafundisha habari ya Utatu Mtakatifu. Kama kuna Muislamu naona haipo, tengeneza siku tuweke mjadala. Ninakuwa hewani Jumanne, Alhamisi na Ijumaa. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya Qur'ani panasema Isa, Waislamu wanaamini kwamba Yesu ni Isa, kwamba Isa ni neno la Mungu, tena Isa ni roho ya Mungu. Kwa hiyo Isa ni matokeo ya neno la Mungu na roho ya Mungu, kwa maana kalimatillah na ruhullah. Nisome kwenye Qur'ani sura ya 4 aya ya 171. Somo la utatu nimewaambia ni somo muhimu sana. Qur'ani sura ya 4 aya 171 inasema hivi: enyi watu wa kitabu, yani hapa ni Wayahudi na Wakristo, watu wa kitabu. Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msimseme Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa lililo kweli. Hakika Masihi Isa mwana wa Mariam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na neno lake tu alilompelekea Mariam, na ni roho iliyotoka kwake. Na ni roho iliyotoka kwake. Ni neno na ni roho iliyotoka kwake. Hii ni sawasawa na Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwapo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kitu tu ambacho katika Qur'ani hakipo ni ile kama Yohana 1:14 kwamba naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Lakini tayari kwenye Qur'ani madamu inamuita kwamba Isa ni matokeo ya neno na roho iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu, tayari wanaukiri utatu. Sasa Ramadhani Kaguo, ulichokuwa unashangilia maelezo ya mzee wa upako, hujui Qur'ani yako inasema nini? Na hii ni shida sana, ni shida sana ya kutokujua. Na huyu sasa, huyu Isa anayetajwa kwanza kwamba Mariamu alipelekewa neno la kwamba atakayezaliwa atakuwa ni mtoto aliyetakasika. Naomba nisome hapa kwenye Surat Maryam. Somo la utatu wapendwa ni pana lakini zuri. Kwenye Surat Maryam sura ya 19, sura ya 19 kuanzia ile aya ya 16. Inasema hivi: namtaja Mariamu katika kitabu pale alipojiweka mbali na jamaa zake mahali upande wa mashariki, na akajalia pazia kujikinga nao, tukampelekea roho wetu akajifananisha kwake sawa na mtu. Mariamu akasema, hakika mimi ninajilinda kwa mwingi wa rehema aniepushe nawe ukiwa ni mcha Mungu. Malaika akasema, hakika mimi nimetumwa na Mola wako ili nikubashirie tunu ya mtoto aliyetakasika. Akasema, nitampataje mtoto hali mwanadamu yeyote hajanigusa, wala mimi si kahaba? 21. Malaika akasema, ndio hivyo hivyo Mola wako amesema, hayo ni mepesi kwangu, na ili tumfanye kuwa ni aya kwa watu na rehema kutoka kwetu, na hilo ni jambo lililokwisha kuhukumiwa. Hapa naposema ili tumfanye kuwa aya, manake muujiza. Yesu hakuumbwa, ni neno la Mwenyezi Mungu lililofanyika mwili, lakini ni neno na roho vimefanyika mwili. Biblia imefundisha hivyo, Qur'ani nayo inaibia hayo. Kwa hiyo hata wewe Ramadhani, rafiki yangu Ramadhani Kuria, ulichokuwa unashabikia katika TikTok yako wala hujui ulikuwa unashabikia nini. Na katika ufafanuzi wa Qur'ani ile ya tarjama ya Farisi, ile sura ya pili ya 87 inasema kwa Waislamu Roho Mtakatifu ni malaika Jibrili, sio yule wanayemsema Wakristo kwamba ni mmoja wa asili ya utatu, yani Trinity. Kwa hiyo kumbe Qur'ani inajua kuna neno Trinity kwa Wakristo, ndio hile ambalo yule Tertullian alituletea. Hebu niende mwisho mwisho sasa. Kuna swali ambalo mzee wa upako alisema kule mbinguni hakuna viti vya enzi vitatu.
Mungu huyu moja. Hakuna viti vya enzi vitatu mbinguni. Hakuna.
Ni kweli kiko kimoja. Je, kwenye hicho kiti cha enzi kimoja wanakaaje? Wanakaaje? Kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 22, nitasoma ule mstari wa kwanza. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 22 mstari wa kwanza inasema hivi: kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana-kondoo. Kumbe unapoona neno na, tunasema hii ni conjunction, kiunganishi. Na na inatumika kuunganisha sentensi mbili zenye daraja moja. Wale walimu wetu wa Kiingereza wanatufundisha. Tena hii ni coordination conjunction which is used to connect two sentences which are at the same rank. Sasa hapa anaposema kwenye kiti cha enzi na cha mwana kondoo, kumbe hicho kiti ambacho kinadaiwa kwamba ni cha, ambacho kinasemwa hapa kwamba ni cha Mungu, kumbe ni kiti hicho hicho ni cha mwana kondoo. Kwa nini? Kwa sababu nafsi hizi zote zinakaa katika umoja, kwa hiyo zote zinakaa kwenye hicho kiti cha enzi. Na wewe hapo uliuliza sasa, mbinguni viti vya enzi vikoje au viko vingapi? Nakwambia ni kimoja. Sasa umeona kwamba kiti hicho hicho Mungu yuko hapo, lakini kiti hicho hicho na mwana kondoo yuko hapo. Hapa anakusudiwa Yesu. Lakini pia katika mstari wa 3 inajirudia tena, wala hapatakuwa na laana yoyote tena, na kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo kitakuwamo ndani yake, na watumwa wake watamtumikia. Kwa hiyo swala la kiti cha enzi ni kiko kimoja, lakini kwa sababu nafsi hizi zote Baba, Mwana na Roho Mtakatifu zinatenda kwa umoja, manake hata kwenye kiti cha enzi zinakuwepo pamoja, zinakuwepo pamoja. Ni ufahamu tu wa ufahamu wetu mdogo wa akili zetu za kibinadamu ndio tunajaribu kuangalia kwamba hiki kiti cha enzi basi lazima kile kiti cha rais hawezi akakaa mwingine asiyekuwa rais. Ni kweli hiyo ni kibinadamu, lakini kwa Mungu ambapo Yesu amesema mimi na Baba tu umoja, unaotenganishaje kwenye umoja wao katika utendaji wao? Hiki ndicho kinachoitwa Utatu Mtakatifu. Ukamalizia na kwamba hata Wakristo hawajui Biblia Jumapili ndio siku sio siku ya ibada, siku ya ibada Jumamosi.
Wakristo Biblia hawajui, ndio maana mnasali Jumapili. Sababu kwa sababu unasali Jumapili ndio, sasa ufanyaje? Si mnasali Jumapili. Mimi sio mwanaharakati. Napigania lakini siku ya kusali ni Jumamosi. Sio Jumapili.
Kwa usizungumze habari za Wakristo, Wakristo ni 0 bin 0 bin A bin 0.
Sasa kama ndivyo mzee wa upako, kwa nini ufanye ibada Jumapili? Au ndio ile kuogopa kupigwa mawe? Na nani atakaye kupiga mawe? Kwa hiyo unawadanganya kumbe waumini wako ambao hata hawajui kwamba mnaabudu Jumapili. Sikiliza, ngoja niwaambie. Siku ya Jumapili ni siku ambayo iko ndani ya maandiko. Mpaka Yesu anapaa mbinguni, watu wote walikuwa wa Sabato, kwa maana walikuwa wanaabudu siku ya Jumamosi. Lakini kwa sababu ya kumega mkate, ile ibada ya kumega mkate ndio ambayo ilifanya igawanyike Jumamosi na Jumapili. Kile kitabu cha Kutoka sura 12 ule mstari wa 15 na wa 16 anasema hivi: mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Siku hiyo ya kwanza mtaondoa chachu yoyote isiwe katika nyumba zenu kabisa. Kwa kuwa mtu yeyote atakayekula mkate uliochachwa tangu siku hiyo ya kwanza hata siku ya saba, nafsi hiyo atakataliwa mbali na Israeli. Siku ya kwanza kutakuwa kwenu na kusanyiko takatifu, na siku ya saba kutakuwa kusanyiko takatifu. Haitafanywa kazi yoyote katika siku hiyo, isipokuwa kwa hiyo ambayo kila mtu hana budi kula, hiyo tu ifanyike kwenu. Kwa mujibu wa maandiko haya, siku takatifu toka wakati wa Agano la Kale ziko mbili, ya saba na ya kwanza. Ya saba ndio leo inaitwa Jumamosi, na ya kwanza ndio leo inaitwa Jumapili. Sasa walipokuwa wanaendelea kumega mkate, wengine sasa wakaona kabisa kwamba ni vizuri wamtii Bwana Yesu, hasa baada ya kufufuka. Ndio kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 20 na ule mstari wa 7, unaona panasema hivi: hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo akawahutubu akiazimu kusafiri siku ya pili yake, naye akafuliza maneno yake hata usiku wa manane. Kumbuka kwa Wayahudi siku inaanza jioni alafu tena inaisha jioni. Ndio maana hapa unaona anasema Paulo akahutubu hata jioni. Kwa hiyo hii siku ya kwanza ya juma hii leo ndio inaitwa Jumapili. Huyu Paulo huyu ambaye unamuona leo anamega mkate siku ya kwanza ya juma, kabla ya hapo alikuwa kwenye dini ya Kisabato ya Kiyahudi na akiwa anakusanyika Jumamosi. Baadaye akakusanyika Jumapili baada ya kuja kuelewa kwamba kumbe Yesu alisema nini. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo siku ya kwanza ndio Yesu alifufuka, ambayo ndiyo Jumapili. Mathayo sura 28 mstari wa kwanza. Hiyo Jumapili ndio siku Yesu aliwatokea mitume wake baada ya kufufuka. Yohana sura 20 ule mstari wa 26 mpaka 29, kwamba na baada ya siku 8, yani 7 zimepita Jumamosi, siku ya 8 ni Jumapili. Lakini hiyo siku ya Jumapili ndio siku Roho Mtakatifu alishuka kulikusanya na kulianzisha kanisa. Ile Matendo sura ya 2 ambayo tunasema ni siku ya Pentecost. Pentecost maana yake 50. Kwa hiyo zimepita Jumamosi 7, kwa maana 7 mara 7 49. Kwa hiyo inayofuata ya 50 ni Jumapili ambayo siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo ndio siku Roho Mtakatifu alishuka. Roho Mtakatifu hakushuka Jumamosi, alishuka Jumapili. Lakini siku ya Jumapili ndio siku inayoitwa siku ya Bwana katika kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 10. Yohana alikuwa katika maono siku ya Bwana. Hii ndio inaitwa hivyo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba siku hii ambayo leo inaitwa Jumapili sio kwamba watu wamejitungia kama unavyosema mzee wa upako. Mimi ukinipa nafasi naweza kuja kuwafundisha hata kwa uchache tu wa elimu yangu ndogo, naweza kuja kuwafundisha hao waumini wako ambao unasema Wakristo wako hawajui neno. Hawajui neno. Au ni wewe mwenyewe huwafundishi, au unawaeleza injili zingine lakini huwafundishi neno. Hilo nalo linaweza likawa tatizo. Mungu awabariki sana kwa kweli. Nimejaribu kueleza kwa ufupi, ninajua somo hili ni pana, maana Biblia inasema Mungu ni mpana na akili za kibinadamu haziwezi kumchunguza Mungu. Lakini kwa haya machache ambayo Mungu amejifunua kwetu, je, haya nayo hayatusaidii kumjua kwamba ni Mungu amejifunua katika Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kwa sababu hiyo ni utatu? Mimi naona yanatusaidia. Hebu niandikie kwenye comment section hapo kama unaona kabisa kwamba yanakusaidia. Na wewe ambaye unaona kabisa kwamba pengine nimesema maneno ambayo sio, na wewe niandikie, ikibidi tuandae mjadala, maana nimesema ninapenda mijadala ya kujenga. Hata mimi napenda kuendelea kujifunza, lakini iwe kutoka ndani ya neno la Mungu. Mungu awabariki sana ndugu zangu, ninawapenda. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, na pia usisahau kugonga hiyo kengele ili uwe unapata notification ya masomo yetu hapa kila tukirusha kutoka channel hii. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Bye.